Ya siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Nadhani kila mmoja iko na afya njema, kila mmoja iko vizuri sana. Niwakumbushe kidogo, Novemba 24 ya mwaka huu ndio ilikuwa siku rasmi kabisa kufanyika tamasha kubwa la muziki Dar es Salaam la Tigo Fiesta, lakini likahairishwa na baada ya hapo tukufahamu ni kipi ambacho kitafuata. So leo Bwana Joseph Kusaga, huyu ni CEO wa Clouds Media Group, ameweka wazi na kusema kwamba Tigo Fiesta lazima itafanyika kabla ya mwaka huu kuisha, na kusema kwamba Tigo Fiesta 2018 ipo na lazima ifanyike kabla ya mwaka huu kuisha. Nimezungumza hadi na Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwamba pengine swala ni venue. Hili jambo limepenyezwa kwa viongozi wa serikali, tumekaa tumezungumza. Amezungumza CEO wa Clouds Media Group Bwana Joseph Kusaga kwamba lazima Tigo Fiesta ifanyike kabla mwaka huu kuisha. Ameweka wazi leo. So pengine kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Wasafi Festival na Tigo Fiesta kufanyika siku moja, yani kabla ya mwaka huu kuisha, matamasha haya makubwa mawili yatafanyika siku moja. So tunasubiria kuona mapinduzi hayo ya burudani na ushindani huo mkubwa ambao utafanyika mwezi huu wa Disemba. Kwako mwanafamilia wa SNS, una maoni gani katika hili? Lakini pia kikubwa ni kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco, new chapter, masaa tofauti, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.